Mwali, mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya Mnazi Mmoja. Kwanza nianze kwa kutoa shukurani kwa Mwenyezi Mungu na kuwashukuru watu wote ambao tuko kwenye mapambano haya ya zidi ya maradhi ya korona. Nataka nitoe shukurani za pekee kwa wananchi wa visiwa vyetu Unguja na Pemba kwa maelekezo mengi tuliotoa katika hospitali ya Mnazi Mmoja kwamba wapungue, wasije, wasikae na wagonjwa wengi, wafanyaje, na kwa kiasi kikubwa wametusikiliza na wanafuata yale masharti. Tumeeleza kwamba wakija hospitali wavae barakoa. Sasa hivi watu wote, wananchi wote wakija wanavaa barakoa zao. Tumewaeleza kwamba wakiingia wanawe mikono kwa maji ya dawa na wakitoka wanawe mikono kwa maji ya dawa, na wanafuata hilo. Kwa hivyo tunapenda kuwashukuru kwa kufuata masharti ambayo tunaelekeza na lakini jingine hivyo ni washukuru wafanyakazi wote hususan wa hospitali yetu ya Mnazi Mmoja ambao tunafanya nao kazi. Katika kipindi hichi kigumu, wafanyakazi wote tumekuwa nao pamoja. Tumesikia habari za mambo yanayotokea katika hospitali nyingine, lakini katika hospitali yetu ya Mnazi Mmoja tunashukuru mpaka sasa hivi tunafanya kazi kwa maelewano makubwa, kwa mashirikiano makubwa, tukishirikiana na wizara, tukishirikiana na timu za kitaifa, tukishirikiana na taasisi nyingine. Kwa hivyo napenda nitoe shukurani kwa wafanyakazi wote wa hospitali ya Mnazi Mmoja, kusema kwamba tuna wadau mbalimbali ambao walikuwa wanatusaidia katika kipindi hichi. Kuna wadau wetu wakubwa ZOP na Milele Foundation tulikuwa nao, na wadau wengine ambao kwa siku nyingine tushashukuru kwenye shughuli nyingine, kwa kuwa pamoja na sisi, kwa kuzungumza pamoja na kufarijiana ili kuweza kupambana na kipindi hiki. Na kwa leo kama mlivyoona, Mheshimiwa Waziri amepokea kwa niaba yetu sote, na sisi tutaenda kufanya kazi. Tunachotaka kusisitiza tu kwamba bado maradhi ya korona yapo na hakuna mtu anayejua lini yatakwisha. Kwa hivyo ndivyotakiwa tufanye kinga, kinga, kinga. Tuweke masafa baina ya mtu na mtu, tuvae barakoa, tuoshe mikono, na mtu akijisikia ana mafua, kikohozi, akae nyumbani ili asipate kuambukiza watu wengine. Na wale ambao watahisi wanahitaji msaada wa hospitali, basi wasisite kuja hospitali zetu, lakini wakifika wajieleze kwamba sisi tunakohoa, tuna homa, ili wafanyakazi waweze kujua namna kuwakinga na kuwa.